Iko ingine mbili. Huyu jamaa tunataka tumgonge na 16 17 million ndio aende nyumbani without any issue. And it will happen. Si ni next year? Ile timu wako yoroka. Si tungoje tu. Unajua yeye anatuona tu. Ndatuwe wega atuonete utuku. Atuonete utuku. Sisi tutaamuka mapema saa 9. Kwanza si kuchagua rais, kufukuza rais. In the process ya kumfukuza tuweke mwingine. Kati huo. Na sisi tunapenda kufukuza kuliko kuchagua Mheshimiwa Kalonzo. Hii watu ya mlima. Hii watu ya mlima they enjoy more kufukuza kiongozi kuliko kuchagua mpya. Kati kwa watu. Si ni tamu sana kufukuza kiongozi? Kama amelete madharau, ametuonesha kiburi. Huyu Ruto tulimchagua alikuja na Biblia. Akasema ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi kwa ngozi ya nini? Ya kondoo. Kufika pale ametugeuka, ameanza tukula kula sisi moja moja. Amekula Riggy G, amekula JB, amekula Linturi, amekula kahawa, amekula majani chai, amekula maziwa, amekula miraa, amekula ngano. Watoto wa Gen Z ameua, wale wengine amesema wapigwe risasi wapi? Sasa do we have a choice? Mtaamuka mapema na mchukue kura, inafunguliwa tarehe 29. Watoto wetu wa Gen Z mchukue kura. We have a job. We have a date with destiny. We must join the rest of the country to sort out this country. Na sisi watu ya mlima, we have a responsibility. Tuungane na Wakenya wengine tulainishe Kenya. And I want to assure the people of Kenya, the mountain will not let you down. The mountain will not let you down. Hii vitendo umefanya leo, intimidating the people of Meru na GSU, you have made the people of Meru more rebellious than they were yesterday. That's the Meru people for you, Kasongo, kama hujui. Hao wa Meru, akikwambia atakukata, mkono iko chini. The more you intimidate the Meru people, the more resolute they become, the more rebellious they become. Where you are yesterday, you are worse off. Na itaendelea namna hiyo. Na mimi naomba huyo kijana ya Tharaka awache kutumika kugawanya mlima. Awache kutumika kuintimidate watu ya Meru. The Meru people are nice people, hawana maneno, they are hard working. Why are you allowing William Ruto to use you to intimidate the people of Meru? Hiyo GSU peleka kwa mpaka wasaidie watu wetu. Don't send GSU to Kaga in a church. It's unnecessary. Why are you sending GSU in a?